Kama Mrs. Nyamwija. Nyamwija ni diwani wa kata ya Nanasifu ambaye yuko upande wangu wa kulia. Mimi na pamoja na diwani tuliona kwamba kuna uhitaji wa upande wa watoto wa kike kuanzisha michezo mbalimbali. Lakini mchezo ambao tuliona tuupe kipaumbele kwa sasa ulikuwa ni mchezo wa rede. Rede tunaocheza katika mfumo wa mateka. Kwa hiyo tukaona tuanze mashindano. Mashindano ilikuwa ni ligi kabisa ambayo inajitegemea, na tumeanza na tulialika kata 12 kutoka wilaya mbili, Kinondoni na wilaya ya Ubungo. Kwa hiyo tukaanza na timu 12, tukafanya mchuano, tukapata robo fainali, robo fainali tukaenda kwenye fainali. Kwa hiyo fainali itafanyika Jumamosi hii tarehe 5, ambayo lengo letu kuwaita hapa waandishi wa habari ni nyie kama wasemaji. Sasa nyie ndio mtakuwa mnatusemea jambo hili liweze kwenda vizuri. Lengo letu sisi kuwaita hapa ni kuambia kwamba mashindano ni Jumamosi ambayo itakuwa ni tarehe 5, lakini pia tumejipanga vizuri sana. Na labda kama sijaenda kuongea sana tumejipanga vipi, niwaseme tu kwamba tutatumia uwanja wa Nanasifu ambao ndo tutachezea tutafanya fainali yetu. Lakini pia timu ambazo zimeingia fainali, imeingia timu ya Mabibo na timu ya Nanasifu kutoka Kisutu. Kwa hiyo itakuwa ni mchuano mkali sana. Kama tulivyosema zilikuwa timu 12, lakini katika timu 12 mpaka sasa tuna timu mbili ambazo zinaenda kufanya fainali. Muda utakuwa ni kuanzia saa 4 asubuhi na mpaka saa 12 jioni. Kwa nini saa 4 asubuhi? Unaweza ukawa unasema mbona saa 4 asubuhi labda ni mapema sana. Ili kuweka burudani na kuleta watu wengi sana, tuliona pia kwenye fainali tuunganishe na bonanza. Kwa hiyo asubuhi kuanzia saa 4 mpaka saa 7 kutakuwa kuna bonanza katika zile timu ambazo zilitoka. Kwa hiyo tutakuwa tuna bonanza asubuhi, na bonanza hilo kama bonanza nyingine zozote kutakuwa kuna zawadi tu. Mshindi wa kwanza atapata kuku 2 na mshindi wa pili atapata kuku 1. Hiyo ni bonanza. Kuweka amshamsha uwanjani na uwanja ili usipoe. Kutakuwa pia kuna ugeni mzito sana. Kutakuwa ugeni mzito sana, tunategemea kuwa na mgeni rasmi ambaye itakuwa ni mbunge viti maalum ambaye ni Da Janet Mahanga. Huyo ndo atakuwa mgeni wetu rasmi. Lakini pia kuna wageni mbalimbali, kuna wabunge, kutakuwa tuna Mheshimiwa Abbas Tarimba, kutakuwa na Mheshimiwa mbunge kutoka jimbo la Ubungo, lakini pia tulimpelekea mwaliko Mheshimiwa Gwajima, lakini hatujapata response kamili kwamba atakuja, lakini ni matumaini yetu kwamba pia atakuja. Licha ya hivyo pia kuna wabunge viti maalum karibia wote, sawa, mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo watakuwepo. Tunategemea kuwa na, tumepeleka pia kuomba meya wa Kinondoni, meya wa Ilala, meya wa, kwa hiyo tumepeleka barua mbalimbali tu kuomba kama wanaweza wakawepo. Kwa hiyo tunategemea ugeni mzito sana, lakini pia kutakuwa kuna madiwani karibia wote wa Kinondoni watakuwepo, tu pia wakiongozwa na madiwani viti maalum wote watakuwepo. Kwa hiyo kama mnavyoona tuna ugeni mzito sana. Kwa hiyo tukaona pia unaleta wageni wazito kama hivi alafu unakuta uwanja hamna watu. Kwa hiyo tukaona ni vizuri tualike nyie mweze kutupelekea hizi taarifa katika vyombo mbalimbali, ili nia yetu ni kuboresha, nia yetu ni kuita watazamaji wawe wengi sana. Kama nilivyosema kwamba cha kwanza kabisa mchezo wa rede ni mchezo ambao ulikuwa umesahaulika kidogo. Sawa? Ulikuwa umesahaulika kiasi kwamba hata kizazi cha sasa hivi ukiangalia watoto wengi hawachezi sana rede kama sio kama sisi au labda watu walionitangulia kiumri kidogo. Na ukiangalia mchezo wa rede ni mchezo ambao unapendwa sana, mchezo ambao tumekuwa nao kama sisi wanawake, wasichana, lakini pia ni mchezo ambao nimegundua una mwitikio mkubwa sana. Ukiangalia tu tulivyokuwa tumefungua, tulikuwa tuna uwanja ulijaa sana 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 sana. Na nusu fainali pia uwanja ulijaa sana. Kwa hiyo tunapoelekea fainali, ombi langu niombe tu kwamba mwitikio, watu mjitokeze, mje kuangalia, mje muone kwanza, ambao mjui rede ni nini, mje muone rede ni nini.
Watu wanachezaje, mwitikio ukoje, lakini pia ni kutoa fursa katika kuwapa fursa watoto wa kike. Ukiangalia michezo mingi inayoandaliwa labda ni ya kiume sana sana, tunaangalia tunakuwa based sana kwa watoto wa kiume, tunasahau watoto wa kike. Na watoto wa kike ambao nawaongelea hapa mimi ni wale watoto wa kike ambao ni wa mtaani kabisa. Umeona kuna michezo mingi ambayo inafanyika, netball, sijui volleyball, sijui basketball na ukiangalia vyote ni vitu vya kizungu kizungu hivyo. Kwa hiyo tukasema tunawagusa vipi watoto wa kike ambao wako mtaani. Kwa hiyo kwa kuliona hilo nikishirikiana na mheshimiwa diwani tukasema tuweze kufanya kitu ambacho ni loko kabisa, kitu ambacho kitanyanyua wasichana wa chini kabisa na kuwainua kuelekea mbele. Licha ya rede pia kama ni mchezo wa sport, lakini pia tunategemea au mategemeo yetu ni kuinua vipaji mbalimbali. Katika fainali pia kutakuwa kuna labda waigizaji, watoto wanaoigiza vichekesho, wasanii wa hapa na pale. Kwa hiyo tunategemea pia kupitia mchezo tuendelee kuinua vipaji pia vya watoto wa kike hususan ambao wako mtaani. Kwa hiyo ndo malengo yetu makubwa sana. Lakini malengo makubwa zaidi, kwa nini tunafanya rede? Hatutaki kuishia hapa. Tunatamani rede sasa ipate kipaumbele, iweze kufika huko labda kitaifa, ijulikane, isajiliwe rasmi, labda tupitishe na dhumuni kubwa pia kama tulivyoita wabunge, tunaamini kwamba hata huko bungeni watakuwa ni watu wa kutusemea. Tayari wameshaona mwitikio. Kwa hata kama tunasema tunalipeleka mbele, tunaomba udhamini, tunaomba watukingie kifua, itakuwa ni rahisi kwao kwa sababu tayari wanaona, wameparticipate, wameujua mchezo, wanajua kanuni na vitu vinavyofanana na hivyo. Kwa hiyo mimi niwaombe tu tena ndugu waheshimiwa wa habari, mtusaidie tu kusambaza taarifa hizi ili tuweze kupata watu wengi sana, na huu mchezo kwa pamoja, mimi na nyie tushirikiane kwa pamoja tuweze kurudisha katika nafasi yake. Ikiwezekana utambulike kabisa, uwe ni mchezo rasmi. Ikifika hata huko mbele kwamba wasichana wanaocheza waweze kulipwa pia, iwe ni kama ni sehemu ya kujiingizia kipato. Sawa? Kwa hiyo tunategemea vitu vingi sana. Lakini ukiangalia zaidi tumeandaa pia burudani. So unajua tena mambo ya michezo lazima burudani kidogo. Kwa hiyo tutakuwa kuna wasanii mbalimbali akiwemo TID, lakini pia akiwemo nani tena kumbushe?
Wapo wengine tunazidi kwa confirm.
Yeah, kwa hiyo na wengine pia bado tunaendelea kuwa confirm. Lakini ambao wengine tumeshapata confirmation kama TID, kama wengine na Sholo Mwamba, yeah, na wengine wanaendelea kuitikia.
Sholo Mwamba.
Kwa hiyo I think upande wa burudani tumejipanga vizuri sana na yeah. Kwa hiyo kwa ufupi labda ndo hivyo. Nakaribisha kama kuna maswali. Asante kwa kunikumbusha. Tumejipanga vizuri. Mshindi wa kwanza, cha kwanza kabisa kutakuwa kuna kombe, ya kombe la kuweka amsha, unajua. Kwa hiyo mshindi wa kwanza ataondoka na kombe. Mshindi wa kwanza huyo huyo ataondoka na mbuzi 2. Mshindi wa kwanza huyo huyo ataondoka na vijola 20. Na kutambua uchezaji wa mtu mmoja mmoja pia tumeandaa medali. Sawa, ni kama kumbukumbu ya kila mtu mmoja mmoja. Akifika nyumbani anasema kweli niliparticipate na wamerecognize uwepo wangu, na kwa hiyo tumeandaa medali kwa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo ni zawadi ya mshindi wa kwanza. Lakini mshindi wa pili pia ataondoka na mbuzi mmoja, ataondoka na vijola 10, na pia wachezaji pia wataondoka na medali. Sawa, huyo ni mshindi wa pili. Lakini pia mshindi wa tatu hatujamwacha hivi hivi, kutakuwa pia kuna zawadi ambayo itakuwa ni vijola 10. Ukiangalia hivyo pia tumeona tunatambua mchezo unavyokuwa unachezwa lazima kuna yule ambaye anajituma sana, anacheza vizuri sana kuliko wenzake. Kwa hiyo pia tumeandaa zawadi ya mchezaji bora katika ligi. Kwa hiyo pia naye ataondoka na zawadi. Lakini kuzingatia nidhamu, unajua ukishakutanisha watoto wa kike kuna maneno mengi, kurushana maneno, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukawa tumesisitiza sana nidhamu na tuliahidi kwamba timu itakayoonyesha nidhamu itaondoka na zawadi. Kwa hiyo pia kutakuwa kuna zawadi ya timu ambayo itaonyesha nidhamu. Sawa. Na nimesema pia kutakuwa kuna bonanza. Kwa hiyo pia katika zawadi hizo, na mshindi wa kwanza bonanza atapata zawadi na mshindi wa pili bonanza atapata zawadi.
Sawa. Cha kwanza kabisa naomba nitambulishe rasmi jina la huu mchuano au hii ligi. Hii ligi kwanza inaitwa Mrs. Nyamwija Rede Super Cup. Sawa eh? Namaanisha nini? Cha kwanza kabisa sisi tulianza kuona uhitaji katika kata ya Nanasif. Kata ya Nanasif ndo mme wangu ambaye ndo diwani. Kwa hiyo tuliona kwamba tuanze kunyanyua vijana au watoto wa kike katika kata yetu ya Nanasif. Lakini kama mchezo unaochezwa hauwezi kucheza kata ya Nanasif peke yake. Na ndio maana nikaanza kwa kusema tulishirikisha wilaya mbili ambao ni Kinondoni na Ubungo. Katika hizo wilaya tukachagua kata 12. Sawa? Kwa tumeanza, tuseme labda tumeanza kiwilaya. Na kama nilivyosema kwamba mategemeo yetu hatuishii hapa. Sawa? Na ndio maana tumealika wabunge, tumealika watu wengi katika nyadhifa mbalimbali ili tuanze na tuweze kufikisha kule mbele. Labda ndio maana mategemeo yangu labda niseme ni kwenda kimkoa lakini pia kitaifa. Sawa? Na mategemeo yangu au matumaini yangu ni kwamba ifike wakati mchezo wa rede utambulike rasmi kama mchezo mwingine wowote. Usiwe tu mchezo ambao utaishia mtaani kwenye vumbi na vitu kama hivyo. Sawa? Kwa hiyo tunategemea kwamba tuweze kufika mbali zaidi mkituunga mkono nyie kama waandishi wa habari, lakini pia viongozi wa michezo na vitu kama hivyo. Na kulingana na teknoloji na mambo yanavyoendelea kwa upana wake, tunategemea pia kwamba tutautoa katika hali ya ile kiutamaduni. Okay, utakuwa ni kiutamaduni, lakini tunajaribu tuboreshe kidogo ili tuendane na mazingira yaliyopo sasa hivi. Sawa? Labda ukiangalia kipindi kile tulikuwa tunacheza kawaida kabisa, lakini sasa hivi wachezaji wana jezi, wanatambulika, wamevaa smart, umenielewa? Ehe, kwa hiyo tunaendelea pia kuboresha katika namna moja namna nyingine. Kwa hiyo kwa sasa hatujaweka kategori ya umri. Sawa? Hatuwezi kuweka kategori ya umri kwa sababu cha kwanza kabisa ni kama nilivyosema rede mwanzoni tuna katika umri wangu au labda katika umri wako nahisi utakuwa umecheza rede. Lakini ile generation ya sasa hivi, wale watoto wanaokuwa sasa hivi hawaijui rede. Umeona? Hawaijui rede, na rede inachezwa katika staili tofauti. Kuna mateka, kuna chupa, kuna sijui nini, umenielewa? Kwa sisi tunajaribu kuangalia jinsi gani ya kuboresha. Kwa sasa hatujaweka kategori ya umri. Kwa mtu yeyote ambaye anaweza kucheza rede amepewa nafasi ya kuparticipate. Na kama nilivyosema kwamba tunachoangalia sasa hivi ni kunyanyua mabinti, wasichana, wakina mama katika umri ambao tunaona kabisa labda hawezi kudondoka kaumia kavunjika na vitu kama hivyo. Sawa? Yeah.
Kuna watu wana support ama hii ni Mr. and Mrs. Nyamwija ndio wameamua kulifanya hili jambo, ama kuna watu nyuma ambao wanakupa ushauri?
Kwa sasa ni Mr. and Mrs. Nyamwija ambao tumeanzisha, lakini pia wabunge walisema watatusupport kwa namna moja au nyingine. Sawa, kwa hiyo tunategemea tutapata support, hatujafika mwisho. Ila kwa sasa kwa kuanzisha na hapa tulipofika, niseme tu kwamba ni nguvu ya Mr. and Mrs. Nyamwija.
Hakuna labda harakati zozote mlizozifanya labda kwenda kwa wahusika wenyewe kama Baraza la Sanaa, Utamaduni na Michezo, mkawagusia hili nao, je, walitoa taarifa ipi?
Sasa hilo labda Mheshimiwa Diwani nisaidie kidogo.
Kwa kifupi labda mimi nijitambulishe, tunaitwa Wilfred Elias Nyamwija, diwani wa kata hii ya Nanasifu. Kwa kifupi jitihada zinafanywa, lakini process za kuanza ku legitimize hili swala likawa kisheria kama kupita BASATA au na sehemu nyingine za michezo zinachukua hatua na hatua na hatua, lakini kwa sasa tukasema tuanze kwa udogo huu huu ili liweze kuonekana kwanza. Linapoonekana, hata unapoenda kwenye sehemu kama zile linakuwa na tija. Watu wanasema ulishafika hapa, sasa tunaona tukaongeza hichi. Kwa vile ulishaanza hapa, unaweza tukaongezea hichi au tukaipeleka hapa. Unajua ukifanya kitu unakuja tu na idea, haujaanza, pia inakuwa haina mashiko kama mtu ukionesha kitu kwanza. Kwa hiyo tukasema sisi kwanza tuanze kwa udogo huu huu. Hasa tukasema ili tukilifanya kwenye kata yetu, tuinue kwanza changamoto tuzitoe kwanza za kata yetu kwanza. Alafu ndo tutoke nje. Alafu tuende na kwa watu wengine. Na wengine wataona, watapenda. Kama hapa nyinyi mlipata habari mkasema ngoja na nyinyi mlibebe hili.
basi na nyinyi ndio mnaenda kulisemea huko. Hata tukienda kwa mkubwa au kwa mtu yoyote ambaye ana nafasi, akishaona hichi anaweza akasema sasa hawa nawaunga mkono. Asante.
Yeah.
Kwa hiyo kwa mashirika wakitaka kujoin na nyinyi, milango iko wazi.
Milango iko wazi kabisa, iko wazi kabisa.
Milango iko wazi kabisa.
Actually, labda niseme tu kwamba nitoe wito. Tunafahamu kwamba michezo ni afya, tunafahamu michezo ni burudani, lakini kwa kiasi kikubwa sana, hasa sisi ambao tulikuwa kwenye kata maskini. Kata ya Nanasifu ina matabaka, kuna sehemu za kimaskini sana na sehemu chache sana za watu ambao wana uwezo. Kwa hiyo tuna wasichana wengi wako mtaani, wengi sana. Hili swala kama hili, tuna michezo mingi ambayo inahusisha wanaume, lakini swala kama hili linawatoa wasichana huko, linaepusha na mambo mbalimbali, magonjwa, mimba za utotoni wadogo. Wakishaingia kwenye michezo kama hii, wanajua wana platform sehemu fulani, watafanya kitu fulani wanachokipenda. Inapunguza hata matatizo mbalimbali ya kijamii yaliyokuwepo katika maeneo yetu. Kwa hiyo nitoe wito kwa wadau, taasisi za umma, NGOs na mashirika mbalimbali ambayo yanajihusisha moja kwa moja na wanawake na hata ambayo hayajihusishi. Milango iko wazi, tushirikiane, tukae pamoja, tuangalie ni jinsi gani tunainua huu mchezo, tuufanye uwe mchezo wa kitaifa sasa, angalau ujulikane kama alivyosema Mrs. Nyamwija mwanzoni, tuwe na ligi angalau ya taifa ili liende litoke, lisiwe tu kwa hizi wilaya mbili hapa, labda liwe kimkoa, labda liendelee zaidi hapo, liwe hata kitaifa, kuwe na ligi ya taifa ya rede. Unajua, mimi naamini kuna watu wengi sana hapa wameshaona rede, wanaijua, lakini inawezekana hata miaka 20 imepita hujawahi kuona watu wakicheza. Hata miaka 20 inaweza kaa imepita hujawahi kuona mtu akicheza. Na mimi mwenyewe nilikuwa sijaona, tulifikiria hivyo, lakini siku ya kwanza naangalia mchezo mimi mwenyewe nilishangaa, nilifurahi. Mchezo unasisimua sana, mzuri sana. Hata kwa kuangalia tu ni mzuri sana, mzuri sana. Kwa hiyo mimi natoa wito watu wajitokeze, waje kwa wingi, waangalie, upate ile first time experience tangu miaka 20 iliyopita au miaka mingapi iliyopita, unapata tena experience nyingine sasa hivi. Ni kitu cha kufurahisha, hata kama kilikuwa kinaonyeshwa, kinaburudisha yani, kama vile unavyoangalia soka, labda mpenzi wa soka.
Sana.
Lakini ukiangalia unakuwa kweli kabisa unafuatilia, babue, babue, unaelewa? Unakuwa ni kinaburudisha sana actually. Kwa hiyo kama kitu kinafurahisha kama hivyo na kinaweza kikatoa ajira kwa watu na bado ni afya, kwani tusikisupport? Mimi nawaalika wote kwa kweli, milango iko wazi, tuangalie namna gani tunainua. Labda tuwe na uongozi wa rede, kuweze kuwa na mikakati kamili ya kuinua mchezo. Asanteni sana.